Ibana, mashabiki wameweza kumvaa Marioo Toto Badi CEO kutoka pale kwenye record label ya Bad Nation baada tu ya masaa machache msanii huyo Marioo kuweza kutoa wimbo wake mpya ambao ameupatia jina la Dunia. Lakini pia tukumbuke naye msanii Lava Lava ameweza kutoa EP yake ya nyimbo zake ambazo zitapatikana kwenye EP yake ya Time. Sasa mashabiki wameweza kwenda kumsii Marioo kwa kudai kwamba haikuwa na ulazima wa yeye kutoa wimbo wa Dunia, angeweza kutoa gepu kwa wasanii wengine kama Lava Lava ambaye tangu atoke WCB alikuwa kimya sana, hajaweza kutoa kazi nyingine yoyote, hivyo angeweza kuachia gepu kwa wasanii wengine kama Lava Lava ambaye time naye ameshatoa EP yake ya Times kama nilivyosema hapo awali. Sasa mashabiki wanaona kama Marioo anazidi kukabia kwa juu sana, aachi gepu kwa wenzake ambao ni wasanii ambao wanazidi kujitafuta wakiwa kama yeye kama Lava Lava. Sasa inaonekana kabisa kwamba mashabiki wameweza kumkingia kifua yeye Lava Lava kwamba huu ulikuwa ni wakati wake wa kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu tangu atoke kwenye record label yake ama management yake ya zamani ya WCB, na sasa hivi ameamua kuja na ujio mpya kabisa wa EP yake ya Times. Lakini licha ya yeye kutoa EP yake, inaonekana kabisa pia Marioo ameweza kutoa wimbo wake na video yake ya wimbo wa Dunia, hivyo mashabiki wameenda kumsitu Marioo hapakuwa na ulazima wa yeye kutoa wimbo wakati huu wa watu wengine ama wasanii wengine wakiwa nao wanataka kurudi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwani tayari amekwisha jipata. Sawa, hapa kwenye upande wa comment unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho mashabiki wameweza kumwambia Marioo Toto Badi pale kwamba haikuwa wakati sahihi wa yeye kutoa wimbo, kwani ana nyimbo nyingi kama ile ya Mvua ambayo sasa hivi inafanya vizuri na nyimbo nyingine ya Haha ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo hapakuwa na ulazima, angeweza kutoa gap kwa wasanii wengine ambao nao wanarudi kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online. Mimi naitwa Demswati, mpaka pale baadaye. Yeah, bye bye.